Tunalibariki jina lako kwa kuwa kiti cha umaskini leo umekifuta wewe mwenyewe kule Njombe, Ruvuma, Mtwara na Lindi. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kwa toba yako na kwa damu yako kiti cha umaskini ambacho kilikuwepo katika mikoa ya Unguja na Pemba umekifuta wewe mwenyewe. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa ni wewe unayepita wenyewe na mkono wako wa majira ya saba kukata ile minyororo ambayo ilikuwa imefunga mikono ya kutenda kazi. Tunasimamisha toba yako wewe mwenyewe kwa ajili ya wale ambao walituibia mikono ya kutenda kazi kupitia misaada ya aina mbalimbali ambayo tumekuwa tukipokea kupitia mambo mbalimbali ambayo tumekutana nayo kupitia utumwa wa aina mbalimbali ambao tumewahi kukutana nao. Asante kwa kukata minyororo ya utumwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ndani ya mkoa wa Pwani, ndani ya mkoa wa Tanga. Asante kwa kukata wewe mwenyewe minyororo ya utumwa ndani ya mkoa wa Arusha, Manyara. Asante kwa kuwa umekata kabisa hiyo minyororo ya utumwa katika mkoa wa Mara, Mwanza, Singida. Asante kwa ajili ya kukata mwenyewe hiyo minyororo ya utumwa katika kila mkoa, hata Shinyanga, Geita, Kagera, Kigoma, Tabora pamoja na Dodoma na Morogoro na Iringa na Njombe, Songwe, Mbeya, Katavi na Sumbawanga. Umekata mwenyewe hiyo minyororo ambayo ilikuwa inazuia kazi zisitendeke, hata Ruvuma pamoja na Mtwara na Lindi, Pemba, Unguja, umeondoa kila aina ya minyororo ya utumwa. Sasa tunapeleka mafuriko na gharika ya damu ya msamaha kuondoa kila aina ya mizoga ya uchafu, kila aina ya maiti na mauti ambazo zilikuwa zinaonekana katika uzalishaji wa aina mbalimbali kwenye sekta za uchumi kama vile viwanda, kilimo, uvuvi, mifugo pamoja na usafirishaji. Leo wewe mwenyewe unaondoa takataka hizo kama ulivyosema katika Isaya 4 pamoja na Yoeli 3 ule mstari wa 20 na 21. Tunalibariki jina lako kwa kuwa asubuhi ya leo taifa zima tuko huru, mipaka yote iko huru. Tunainua na mataifa yote ya Afrika Mashariki, tunainua na mataifa yote ya Afrika ya Kati, tunainua na mataifa yote ya kusini mwa Afrika, mataifa ya magharibi mwa Afrika, kaskazini na pembe ya Afrika, na wao uwatoe kwenye dimbwi la utumwa. Asante asubuhi ya leo kwa kuwa umetuondolea kila aina ya shida. Asubuhi ya leo sasa tunapeleka kicho cha Mungu kikae kila mahali, uonekane wewe mwenyewe. Asante kwa kuwa takataka zote ambazo tulikuwa tumewekewa na waendo umezifuta mwenyewe kwa damu yako ila moja. Shika neno lilopewa ni makubwa ya kutisha. Nataka wewe mwenyewe umshukuru Mungu kwamba umeshiriki kabisa kuhakikisha kwamba, ngoja nikusomee hiyo Isaya 4 inasemaje ili ujue ni kitu gani kimefanyika. Isaya 4 inasema hivi: hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kusafisha kwa damu kanisa, kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Kwa hiyo amesafisha kabisa kila mahali, ameondoa roho ya mauti na ya kuua biashara, ameiondoa moja kwa moja, na nyumbani kwako ameondoa uchafu wote. Halafu ndipo katika Yoeli nilisoma kwenye shukrani, Yoeli 3 3:20 na 21, tusome hii ujue kitu gani umeshukuru. Anasema bali Yuda atadumu milele na Yerusalemu tangu kizazi hata kizazi, nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa. Sasa ameitakasa damu yako, imetakaswa. Kama ilikuwa na virusi vimeungua vyote kwa damu yako. Kama ulikuwa na malaria hakuna tena. Basi naomba upaze sauti mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mambo haya. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Baba, niseme nini kama sikubariki kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Ninakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Baba, nina furaha ya ajabu kwa jinsi ambavyo unaendelea kujitukuza katika maisha yetu. Tunakushangilia, tunakubariki, ni Bwana, hakuna kama wewe. Kwa damu yako imekuwa kubwa kubwa hiyo. Sawa, naomba niwape dakika chache mshuhudie. Naomba wengine mketi, wengine mje haraka haraka. Na umepanda, uniambie umeanza kiwanda, hamuitiki eh? Sawa eh? Karibu 10, mko 10.
Kuhani Kibali. Mimi Kibali nilikuwa nafanya kazi mamlaka ya bandari mwaka 2000, kitengo cha container terminal kilikuwa kimeuzwa. Kwa hiyo mafao yetu hatukulipwa inavyopasa. Kwa hiyo kesi tulipeleka mahakamani, ambayo kesi imedumu kwa miaka 17. Hatimaye hiyo kesi iko mahakamani, lakini kutokana na damu ya msamaha tayari wametuita ili tupatane, na hii barua niliyoishika hapa ndio uhalisia wa jambo. Ni kwamba hii barua tuliitwa tarehe 22, na siku ambayo baba alitangaza kwamba maiti imefutwa ndio siku ambayo tulikwenda kukutana na kikao na management ya TPA.
Hongera, hongera, hongera.
Kwa hiyo ni kwamba siku ya kesho, lango la kesho, tumeitwa kwa ajili ya kwenda kupatana, na kwamba tulipofika kule tulionekana sisi ni wafalme.
Na wewe umepata haki yako, na wewe umepata. Mungu akubariki. Na wewe umepata haki yako. Wewe
Jambo la nne, kipindi niko ibadani, binti yangu alinipigia simu kuwa anataka kwenda kuchukua mtoto, nikafanya shukrani na kuhani hapa, nikahama kituo. Namshukuru Mungu, Nuruni akafunua mtoto kwa njia ya kawaida. Namshukuru Mungu kwa sababu mara ya kwanza alizaa, alifunua kwa operation. Nambariki sana Mungu kwa hilo.
haya, pita. Shika neno. Umesikia, lakini ushuhuda ni nini? Mwanzoni alijifunua kwa nini? Lakini Mungu ametenda. Na wewe pia. Manake ni nini? Manake ni nini? Isaya 14:3 nasema hivi, kwa kuwa sasa tuko kwenye majira ya raha, ule utumishi mgumu wote Mungu amekuondolea. Upokee Bwana na hongera.
Shika neno. Nashukuru nimepata hili tunda. Nimekuja hapa, nilikuwa naumwa sana, na nilivyoumwa nimeingia kanisani na nimekuja kuombewa. Nilipoombewa nikaja nikapona magonjwa yote na sijasikia maumivu aina yote mpaka nilipokuja kujifungua nikapata hili tunda.
Haya, tuchezee hapo. Na wewe umepata matunda na wewe. Shika neno. Anasema alikuja akiwa na shida nyingi, zote zimefanyaje? Zimeondoka. Na wewe shida.
Akanieleza kwamba nimeandikiwa operation. Nikamwambia kwamba operation haipo kwa sababu aliambiwa kwamba mtoto amekaa vibaya. Nikamwambia huyo mtoto amekaa vizuri na sasa hivi naenda kuinua shukurani, utaenda kujifunua vizuri kabisa bila matatizo. Nikainua shukurani kupitia nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Baada ya hapo akasema ngoja niende kwanza ndani. Alipoenda ndani, nikiwa mimi naendelea kumsubiri kwamba atatoka tuje tuendelee na maongezi, kumbe ameshanitumia message kwamba sasa hivi naweza sana kutoka, uchungu umeanza kuniuma. Ilikuwa ni muda wa saa 1, saa 7 akafunua mtoto kichwa.
Na wewe umepokea, umepokea.
Shika neno. Naitwa Ushindi Mwanzo Maridadi, natokea kituo cha Chinzuri. Namshukuru Mungu, tulipata ziara ya mkuu wa mkoa shuleni kwetu. Alikuja kuzindua ofisi za walimu zinazojengwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Namtukuza Mungu, wazazi walikuwa wamejipanga kutuchongea, yani waseme kero zao ili pale yote lile litokee baya. Lakini namshukuru Mungu ambaye ndio anayetawala. Nilitamka moja tu, anayekuja ni Mungu, hakutakuwa na baya. Baada ya zile shughuli za pale, kuna mzazi naye alikuwa anamfuata yule mkuu wa mkoa kila mahali, kila mahali ili atamke jambo. Mkuu wa mkoa akafanya yake aliyomleta, alitusifia sana walimu, tumefanya kazi nzuri na watoto wamefaulu kwa viwango vya juu. Akutamka baya badala ya sifa tu alizotusifia. Sasa wakati anahama kituo anapanda gari, wazazi wakawa wanaongea tuna kero, akaambia kero hakuna, mimi nimekuja kushughulikia hayo yaliyonifuata. Kwa kweli namtukuza Mungu, Baba ni halisi, amefuta maovu yote.
Shika neno. Naweka vizuri hapo, msiwe mnakosea alafu sawa, mtende yaliyo mema. Sawa, ushuhuda tumepokea, ila mfanyeje? Mtende yaliyo mema. Hapo sauti iko chini. Nasema hivi, ushuhuda tumepokea, ila mtende mema.
Kwa majina naitwa Kibali cha Bwana Udhirisho. Kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa kusafiri na kurejea salama. Ushuhuda wa pili, nataka kushukuru Mungu kwa sababu wakati nilisafiri kwenda Mlima wa Moto nilianzisha uzalishaji wa kuku. Na Mungu amepata heshima. Na ningetaka kumshukuru Mungu tena kwa sababu huko katika kituo cha Mji Mtakatifu huko Machakos, namshukuru Mungu kwa sababu amepata nyumba ya ibada huko.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huyu anatoka kwenye ile county. Ngoja kwanza. Anatoka kwenye ile county ya yule mbunge ambaye pia ni kuhani wetu. Naomba kujua hali ikoje, inaendeleaje? Maana wewe ndio ulisimama kwa ajili ya taifa lako.
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameonekana katika hali ambayo si ya kawaida katika kaunti ya Machakos. Kama vile tunajua, nje ya ufahamu kulikuwa na hali ya uchaguzi ambayo ilileta tatizo kidogo, lakini nikamshukuru Mungu kwa sababu kaunti ya Machakos, mahali ambapo kuhani yule mheshimiwa anaendelea kumuinua Mungu Baba, hakukuwa na shida yoyote. Na kabla sija ama kituo wiki hii niliona mambo ya ajabu, kwa sababu katika kaunti hiyo hiyo, katika hali hiyo hiyo, kulikuwa na michezo ya kaunti zote za Kenya, wakifurahia, wakimshangilia Mungu, na tumeona Mungu akitetea, ametofautisha hiyo kaunti kwa kusema kweli, na Mungu anaendelea kupata heshima.
Sawa sawa. Shika neno. Jambo ambalo nataka lijitokeze hapa ni kwamba mahali ambapo Mungu yupo lazima kuwepo na nini? Na tofauti. Kuna kitu nataka uone kwamba mahali unapokaa wewe, tunataka wote waone Mungu yupo.